Noel Nabiswa, KTN.
Mamlaka ya usafiri wa anga nchini KCAA imefanya makubaliano na hoteli ya Weston kufuatia mzozo wa shamba la ekari 1.7 katika eneo la Lang'ata jijini Nairobi. Hii ni baada ya mawakili wanaowakilisha KCAA kuondoa kesi kutoka kwenye koti ya ardhi na mazingira baada ya kufika kotini wakidai hoteli inayomilikiwa na Rais William Ruto ya Weston ilikuwa imechukua ardhi yake miaka 5 iliyopita. Winfrey Owino anaangazia jinsi mamlaka hiyo ilichagua kupata malipo baada ya kubadilisha mawakili na viongozi wakuu kwenye shirika hiyo.
Huku taifa likiangazia maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka jana, mawakili wanaowakilisha mamlaka ya usafiri wa anga nchini KCAA na hoteli ya Rais William Ruto maarufu kama Weston walikuwa wakifanya makubaliano kufuatia mzozo wa ardhi ya ekari 1.7 baada ya miaka 5 kotini. Makubaliano hayo yaliwasilishwa kwenye koti ya ardhi na mazingira hapa jijini. Kesi hiyo ilianza Juni mwaka 2019 wakati mamlaka ya KCAA ilipoishtaki hoteli ya Weston kwa madai ya kunyakua kipande chake cha ardhi. KCAA ikiwa inawakilishwa na mawakili tajika nchini, huku Captain Gilbert Kibe akiwa mkurugenzi mkuu. Kesi ilipochukua muda mrefu, mmoja wa mawakili wa KCAA akaomba koti iharakishe kesi hiyo. Hapo ndipo KCAA ikabadilisha mawakili na kuchukua mwanasheria Charles Nyachae ambaye alijaribu bahati yake kama mwenyekiti wa IEBC hivi majuzi, lakini hakufaulu. Kibe naye akatolewa mamlakani na Emil Nguza Arao akachukua hatamu ya uongozi wa mamlaka ya KCAA Aprili mwaka 2022. Na hapa KCAA wakaanza kuonekana wakibadilisha lugha sasa. Tarehe 19 Juni mwaka jana, wakili mpya wa KCAA aliamua kuondoa kesi hiyo ili kuruhusu utekelezaji wa uamuzi wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC kuhusu mali hiyo. NLC ilikuwa imeelekeza hoteli ya Weston kulipa KCAA thamani ya sasa ya soko ya bei ya ardhi hiyo, lakini Weston ilikuwa imesisitiza ikidai kuwa ilipata ardhi hiyo kwa njia halali. Kwa kuingiliwa kisiasa, utekelezaji wa maagizo ya mahakama kuchelewa na maombi mapya yaliyokatiza kesi tangu mwanzo, mzozo huo ulimalizika bila kusikilizwa kikamilifu kuhusu nani anamiliki kipande cha ardhi hicho na jinsi umiliki ulivyobadilika. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Tuelekee Nakuru. Maafisa wa usalama jijini Nakuru